Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, mahali ambapo umeamka ukiwa, hata kama umeweza kuamka ukiwa na kilio, hata kama umeamka ukiwa na furaha, hata kama umeweza kuamka katika hali ya kutatanisha, Mwenyezi Mungu anakujua. Mwenyezi Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako, na ndiyo sababu asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mungu akaweze kuendelea na kutuinua kiroho, ambapo ninaamini ya kwamba hata kama umeamka ukiwa na machungu ya aina gani, hata kama umeamka ukiwa unapitia changamoto za aina gani, hilo neno lake Mwenyezi Mungu ambalo utaweza kubarikiwa nalo asubuhi ya leo litaweza kuwa ni la msaada kwako. Basi karibia karibia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, asubuhi ingine na kukaribisha ni kwa ajili ya neno la Mungu, nikiwa na wingi wa shukrani kwa sababu yako kuchukua nafasi yako ili tuweze kuendelea pamoja katika neno la Mungu. Siku ya jana tuliweza jifunza neno la Mungu, tukajua ya kwamba tuweke sala zetu kuwa siri, na tunaposiweka kuwa siri, tukajua ya kwamba naye Mungu ataweka wazi kazi zetu. Yaani vile tunamuomba ataendelea kutujibu na watu wataendelea tu kushangaa, maana hawaelewi kama tumeomba na tumesema na tumenena na Mungu na amesikia. Kwa hivyo watakuwa tu wanashangaa wakiona mambo ambayo yanatokea kwetu. Iweke kuwa siri ni neno ambalo tutaendelea nalo unapofunga. Kitabu hicho cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 16 na wa 18. Ningependa tusome hili neno ili liweze kutuongoza tunene ili topic yetu ya kwamba iweke kuwa siri unapofunga. Biblia inasema hivi: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tuombe. Asanti Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Tunakuomba ili Mungu unene nasi na kupitia hili neno imarisha mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen. Mali hapa tunaendelea kuona Yesu anaendelea na kufundisha, na mafundisho yake yalikuwa ya kutuandaa ni kwa ajili ya maisha ambayo tutayaishi duniani. Na kama Mkristo, kama mtu ambaye umeokoka, kama mcha Mungu, Biblia hapa inanena juu ya mambo ya kufunga. Na ninajua wengi wetu tunaelewa ili jambo sana, kwa maana kufunga, jambo la kwanza, ni hali ya kujinyima chakula, kujinyima maji, kujinyima kitu ambacho kwako unakienzi, unakipenda sana, unatamani kukila, unasema leo sitafanya hili. Ninataka kukaa ninene na Mungu. Ninataka kukaa nimuombe Mungu. Na unatenga muda wako, muda ambao utakuwa haukuli ama haufanyi lile jambo ambalo unapenda kulifanya. Na unachukua nafasi yako uongee na Mungu, umuombe, umwelezee haja zako. Na tunaona ya kwamba hili jambo ni la maana kwa maisha ya Mkristo, kwa sababu Yesu mwenyewe aliliongelelea na lilikuwa linafanywa na wale ambao walitutangulia. Na tunaona ya kwamba Yesu anaongea juu ya watu kufanya jambo kwa unafiki. Unafanya tu jambo ili watu wakuone, mtu wa nje, na waone ya kwamba huyu mtu kweli anafanya hili jambo, lakini katika moyo wako unataka kujionyesha. Ndio Yesu ananena, anawaambia iweke kuwa siri unapofunga. Ukifunga, Jambo la kwanza, maombi ya kufunga inatuweka katika mwenendo ambao unastahili na unafurahisha Mungu. Maombi ya kufunga yanakupatia self discipline, nikisema hiyo kwa lugha hiyo ingine. Na pia maombi ya kufunga yanakufunza unaweza ishi hata bila. Maombi ya kufunga ni ya muhimu, maana yatakufunza, yatanifunza ninaweza ishi bila. Na jambo lingine, maombi ya kufunga yanatufunza kushukuru Mungu kwa vipawa vyake ambazo ametupatia. Kwa hivyo haya maombi ya kufunga ni maombi ya maana sana. Na ndio Yesu anataka tunapoyafanya tuyaweke kuwa siri, yasionekane ya kwamba ni kama tunafurahisha watu. Na Yesu anafunza tuondoe unafiki katika hili jambo, na tena tufanye hili jambo kwa ukimya mwingi na kwa moyo mkunjufu, yaani kwa roho yote, kwa moyo wote tufanye hili jambo kama tumejitolea. Na Yesu anazidi kutufunza jambo hili linafaa, lina manufaa kwa maisha yetu ya kiroho. Na ndio Biblia inataka kunena nasi, itusaidie sisi kama Wakristo. Ni msimu ambao wakati mwingine tunajinyima chakula ili tuteseke pamoja na Yesu, ili tuwaze juu ya mateso ambayo Yesu aliyapitia. Ndio. Bali Biblia inataka kutuhimiza ili jambo tulifanye kwa njia ambayo ni ya kipekee sana. Basi unapofanya ili jambo, jitenge na watu. Tafuta mahali, maana ni maombi ya maana, ni maombi yanastahili, ni maombi tumeona ya kwamba yana maana kubwa katika maisha yetu ya Kikristo. Hivyo Biblia inatuambia jitenge na watu. Kisoma kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 5, wa 7 ukiendelea ufike ule wa 12. Wakati huu tunaona Isaya akinena na watu wake wa Mungu ambao walikuwa wanajua mambo ya kufunga, na akawaelekeza mambo ambayo wanastahili kuyafanya. Kwanza, usifanye hili jambo watu waelewe ya kwamba unalifanya, bali wakati unafanya hili jambo hakikisha kama ni ile chakula yako ni umempea yule mtu mwingine afurahie hiyo siku chakula yako. Mambo ambayo unapenda kuyafanya, zile starehe zako usiache wakati ule. Na ukifanya hili jambo, Biblia inasema ukiendelea mstari wa 8 hadi ule wa 12, kuna Mungu ambaye atakujibu, kuna Mungu ambaye atakutumia, kuna Mungu ambaye atatenda maajabu na wewe. Basi unapofunga, jitenge na watu, tafuta njangwa yako, tafuta njangwa mpendwa. Na tunasema njangwa ni mahali pa watu wa Mungu kujijua dhamana yao. Maombi ya kufunga yana maana. Kwa hivyo tafuta mahali ujitenge na watu, hiyo itakuwa ni njangwa yako. Pale hauna maji, hauna chakula, na umejipatia muda ambao ni wa kuongea na Mungu, hapo utapata dhamana yako kama mtu wa Mungu. Na kusihi asubuhi ya leo, kama hujawahi fanya maombi haya ya kufunga, ni vizuri ujifunze. Na kama umejifunza kuomba haya maombi, tusindi kuyaweka kuwa siri, na zaidi ya yote kumbali ni ya maana sana. Na unjue wakati Yesu alipofanya haya maombi, tunaona ya kwamba ndio alikuwa anaanza ile huduma yake kutoka kitabu hicho cha Mathayo sura ya 4. Na tunaona Yesu aliweza kutembea hapa duniani akiwa na nguvu na uwezo mwingi, maana yeye mwenyewe alitenga muda wake akaenda katika ile jangwa. Dhamana yake iliweza kuonekana. Wewe una dhamana gani? Ni vizuri uitafute na ujitolee katika maombi ya kufunga na uyaweke kuwa siri, maana haya maombi ni ya maana sana katika maisha yako. Na kusihi mtazamaji wangu, Mungu akupe hiyo neema ya kuchukua muda tu na kujitenga na kujinyima na kumwambia Mungu. Naye kama vile amenena kitabu cha Isaia 58 mstari wa 8 hadi wa 12, atakufanya ushine, yani utang'ara, utang'aa na watu watakuona na watapendezwa na wewe. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, ili neno la Mungu lipate nafasi ndani yetu. Na unapotembea siku yote, fikiria na utafakari. Na kama hujawahi fanya hili jambo, nitarudia na kuomba unjaribu, na utaona Mungu akitenda maajabu na wewe. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Mwenyezi Mungu, tuna wingi wa shukurani ni kwa ajili ya uzima na hata utajiri wa neno lako. Ni kweli maombi ya kufunga tunastahili kuyaweka kuwa siri. Hivyo tunakuomba utusaidie kila wakati, utupe neema ili Mungu tukayaenzi haya maombi, tukayaombe mara kwa mara. Nawe Mungu timiza neno lako kwetu ya kwamba kupitia haya maombi utatufanya tung'ae zaidi. Asanti kwa maana Mungu umesikia na utatenda, na zaidi ya yote fuatilia neno lako ndani yetu. Siku yote tulinde, tembea nasi, tusindishie neema yako, na katika kila hali simama nasi, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Basi tumeweza kujua ya kwamba kufunga ni hali ya kutokula ili ukaweze kuwa na muda na Mungu wako na muda wa maombi, ili ukaweze kuwa na huo muda mzuri ambao ni wa kujieleza mbele zake Mwenyezi Mungu. Bali ukiweza kuwa uko katika hiyo hali ya kufunga, iweke kuwa siri. Usije ukakaa yani ukakaa katika hali ambayo ni ya kutaka kujulikana na kila mtu kwamba huyu ameweza kufunga. Usitangazie kila mtu, lakini wewe na Mungu wako kuwa unajua ya kwamba uko katika wakati wako wa kufunga, ili ukaweze kuendelea na kuombea jambo fulani, ili ukaweze kuendelea na kuomba Mwenyezi Mungu, bali isiwe tu ni ile kila mtu anajua kwamba unafunga. Hata Biblia hutuambia ya kwamba wakati huo ambapo utakuwa unafunga, hata osha uso wako vizuri, jipake mafuta ili usije ukaonekana, oh, huyu sijui ni kama amefarara, sijui ni kama akuli, sijui ni kama kunaendelea nini. Watu wasije wakajiuliza maswali mengi juu yako. Lakini osha uso wako tu vizuri, jipake mafuta, ukae tu vizuri kama vile ambavyo huwa umekaa wakati ule mwingine ambapo ufungi. Kwa wakati ambapo unafunga, kaa katika hali ambayo si ya kutangazia kila mtu kwamba unafunga. Iweke kuwa siri ili Mwenyezi Mungu naye akaweze hata na kukusikiliza na akaweze kuyajibu hata maombi yako ambayo ulikuwa unamuomba kwa wakati huo. Mtumishi Barikiwa, ni kwa sababu ya hilo neno. Mwenyezi Mungu aendelee na kukuongezea nawe mtazamaji wetu mahali ambapo upo wakati kama huu. Mwenyezi Mungu na akutembelee na neema yake ikaweze kukutosha. Shalom.